Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu maajabu na faida zilizojificha katika mti wa mparachichi. Nakuletea elimu uweze kufahamu maajabu ya mti wa mparachichi. Je, mparachichi una faida gani? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Mti wa mparachichi, tunda lake la parachichi lenyewe. Virutubisho vinavyopatikana katika tunda la parachichi ni karoni 24 na 184 vile vile vinapatikana kutokana na mafuta. Parachichi ina miligramu 11 za sodium na gramu 13 za wanga. Tunda la parachichi lina gramu 10 ya nyuzinyuzi na vile vile ina gramu 1 ya sukari. Parachichi ina vitamin K ya asilimia 26 na vile vile parachichi lina vitamin C ya asilimia 17. Parachichi ina potassium asilimia 14. Parachichi ina vitamin B5 asilimia 14 na ina vitamin B6 asilimia 13. Parachichi ina madini ya folate ya asilimia 20. Virutubisho ambavyo vipo katika tunda la parachichi vinaimarisha mwili wako kujijenga na kuwa imara zaidi, na vile vile ni kinga dhidi ya vimelea vya magonjwa ya hatari. Tunda la parachichi lina virutubisho vingi sana vinavyotokana na mimea, na tunda la parachichi vile vile lina virutubisho vya carotenoid. Pia parachichi ina kirutubisho cha parasinion A na B. Tunda la parachichi linazuia uvimbe pamoja na saratani mwilini na vile vile utibu magonjwa ya macho. Kwa yule binadamu anayesumbuka sana na maradhi ya vidonda vya tumbo, tunda la parachichi lile kokwa lake la ndani, ile mbegu, ichukue ile mbegu kisha ibrendi upate ule unga. Utatumia kunywa kijiko kimoja asubuhi, utachemsha katika maji yenye ujazo wa kikombe cha robo, na baada ya masaa 6 ukishakuwa umekula chakula chako cha mchana, vile vile utakaa nusu saa, utachemsha tena kijiko kimoja, utatumia kunywa. Na wakati wa usiku ukishakuwa umepata chakula chako cha usiku saa 2 ya usiku, utakaa saa lako limoja, pia utachemsha kijiko kimoja, utakunywa. Hakika ukiufanya huu mwendelezo kwa muda wa siku 14, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaenda kutibu maradhi ya vidonda vya tumbo vilivyoshindikana. Haya ni maajabu ya mti wa mparachichi. Parachichi ina mane petros. Mane petrosi ni aina ya sukari inayopatikana katika tunda la parachichi. Mane petros inasaidia kukontrol kiwango cha sukari katika mwili wako. Unapotumia tunda la parachichi mara kwa mara, inakuletea kinga na inaraguleti mwili wako katika hali ya usalama. Matumizi ya tunda la parachichi mara kwa mara linaondoa kiwango cha uzito. Tunda la parachichi lina pasi asidi. Parachichi ina kiwango kikubwa sana cha pasi asidi ambayo inazalisha kiwango cha homoni pamoja na seli. Haya ni maajabu ya mti wa mparachichi. Baada ya kuelezea faida ya tunda la parachichi, basi ngoja vile vile nikuelezee faida ya majani ya mti wa mparachichi. Kwa yule binadamu anasumbuka sana na maradhi ya uzito, anahitaji kupunguza uzito wake, basi achukue majani ya mti wa mparachichi ayachemshe au anakunywa kama chai. Basi hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, baada ya siku 20 ukaenda kupima uzito wako utaona umepungua. Na vile vile majani ya mti wa mparachichi ukichemsha chai yake hutibu fangasi ya aina yoyote.
Ile fangasi sugu iliyoshindikana ukitumia kunywa kama chai kutwa mara tatu, basi hakika utaenda kutibu maradhi ya fangasi yaliyoshindikana. Na kwa yule mtu anayesumbuka na fangasi ya mdomo, mdomo wake unakuwa unawaka moto, anashindwa mpaka kula chakula. Chukua majani ya mti wa mparachichi, jitahidi kuyatafuna mara kwa mara, basi hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapona maradhi ya fangasi ya mdomo. Majani ya mti wa mparachichi hutibu maradhi ya degedege kwa mtoto. Kwa yule mtoto anayesumbuka na maradhi ya degedege, unachotakiwa kukifanya, unachukua majani ya mti wa mparachichi unayachemsha. Kisha kuwa umeyachemsha, utayasubiri yapoe yao ya vuguvugu, tumia kumkoshea mtoto, basi hakika atapona maradhi ya degedege. Kwa yule mtu anayekosa hamu ya tendo la ndoa, uwe mwanamke au uwe mwanaume, sasa unahitaji kutengeneza dawa uwe na hamu ya kufanya tendo la ndoa na uondokane na hiyo shida kabisa. Chukua majani ya mti wa mparachichi, tumia kuchemsha, kunywa kutwa mara tatu. Tumia mwendelezo huu kwa muda wa siku 14. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapona hayo maradhi na utakuwa na hamu ya kufanya tendo la ndoa. Majani ya mti wa mparachichi hutibu maradhi ya kisukari na vile vile utibu maradhi ya presha. Kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya kisukari au presha, basi tumia majani haya ya mti wa mparachichi kutwa mara tatu. Fanya huu mwendelezo kwa muda wa mwezi mzima, hakika utapona haya maradhi kabisa ya kisukari pamoja na presha. Namaanisha presha ya hypertension. Majani ya mti wa mparachichi hutibu tatizo la kolesterol na vile vile hupunguza kiwango cha lehem ndani ya damu. Na kama nilivyosema, kwa yule anayesumbuka na maradhi ya presha ya hypertension, basi tumia majani ya mti wa mparachichi, chemsha kutwa mara tatu, kunywa kwa muda wa siku 14. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapona matatizo ambayo nimekuelekeza. Majani ya mti wa mparachichi hutibu tatizo la gout na vile vile hutibu tatizo la kichwa kuuma. Kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya kichwa kuuma, basi chukua haya majani ya mparachichi yatwange, yaloweke, kisha tumia kunywa. Kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya kuharisha, basi chukua majani ya mti wa mparachichi yatwange, loweka, tumia kunywa, utaondokana na shida ya kuharisha. Kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya uvimbe katika mwili wake, unachotakiwa kukifanya, chukua majani ya mti wa mparachichi yatwange, kisha yaloweke, yachuje vizuri, tumia kunywa. Na pale ambako kuna uvimbe hata kwa juu unaonekana, tumia basi kujisugulia. Kila baada ya masaa 8 kunywa, jisugulie tena pale katika uvimbe. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapona hiyo shida ya uvimbe. Majani ya mti wa mparachichi kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya figo, yani figo inasemekana ina mawe, unahitaji kuisafisha figo, tumia majani ya mti wa mparachichi, chemsha kisha kunywa kutwa mara tatu. Mwendelezo huu ufanye kwa muda wa mwezi mzima, basi hakika utaenda kuisafisha figo yako na mawe yatatoka. Na majani ya mti wa mparachichi vile vile husafisha mfumo wa mkojo. Kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya kuwa na mkojo mchafu, basi akitumia kuchemsha majani ya mti wa mparachichi ataenda kutibu na kusafisha mfumo wake wa mkojo. Haya ni maajabu ya mti wa mparachichi. Majani ya mti wa mparachichi hutibu maradhi ya sickle cell. Kwa yule mtu ambaye anahitaji kuvunja na asifanye maambukizi katika uzao wake, basi tumia kunywa maji yenye majani ya mti wa mparachichi kutwa mara tatu kwa siku 90, basi hakika utapona maradhi ya sickle cell, na vile vile katika uzao wako hautoweza kuleta maambukizi kwa wanao katika haya maradhi ya sickle cell. Na kwa mtu anayesumbuka na maradhi ya mgongo kuuma na kiuno kuuma, basi chemsha kunywa maji haya ya majani ya mti wa mparachichi kwa muda wa siku 14. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa sawa.
Kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya pumu, chukua majani ya mti wa mparachichi, chemsha, kunywa mara kwa mara. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapona tatizo lako la pumu. Majani ya mti wa mparachichi husafisha damu, na vile vile majani ya mti wa mparachichi kwa yule mwanamke anayesumbuliwa na hedhi, hedhi ambayo inakuwa inamsumbua anapokuwa anaingia kwenye hedhi, tumbo linakuwa linamuuma sana, au anapokuwa yupo ndani ya hedhi damu yake inakuwa yenye mabonge mabonge. Sasa unachotakiwa kukifanya, chukua majani ya mti wa mparachichi, chemsha kutwa mara tatu, kunywa. Hakika fanya mwendelezo kwa muda wa siku 14, utaondokana na shida ya matatizo ya maumivu ya hedhi. Na kwa yule mtu anahitaji kusafisha mfumo wa damu, pia anywe kwa muda wa siku 90, hakika atakuwa sawa. Majani ya mti wa mparachichi vile vile kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya kukosa usingizi, na kwa mwanamama vile vile anayesumbuliwa na maradhi ya kukosa kuwa na maziwa wakati wa kunyonyesha, na unahitaji uwe na maziwa mengi sana, basi tumieni majani haya ya mti wa mparachichi, chemsha, kunywa kutwa mara tatu kwa muda wa siku 14, basi hakika utaondokana na shida ya kukosa usingizi, na vile vile utaondokana na shida kwa wewe mwanamama ya kukosa maziwa ya kumnyonyesha mtoto. Haya ni maajabu ya mti wa mparachichi. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Mussa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe chaneli yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.